Katika gari hili refu lisilokuwa na mzigo, hii bwana ni sehemu yake ya 6. Karibu sana tuweze kwenda sambamba katika sehemu ya 5. Msikilizaji, unakumbuka tuliishia mahali ambapo mwanadada Kamra alikuwa yuko sehemu ametulia, amekunywa, amemaliza, na alikuwa yuko katika harakati zake za kurudi nyumbani, lakini ghafla kuna watu walitokea pale, watu kadhaa hivi, na wakamkamata na kumchukua na kumpakiza kwenye gari ingine. Hatimaye wakaondoka naye. Hapo ndipo mahali ambapo tulipoishia. Karibu sasa katika sehemu hii ya 6 ili tuweze kujua ni nini ambacho kinaendelea katika simulizi hii. E bwana, unaweza ukafikiri mambo yatakuwa hivi na vile, lakini mambo ni tofauti kabisa kabisa huko tunapoendelea. Karibu twende sambamba. Usiache kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe hapo chini ya video hii kama wewe ni mgeni katika channel yetu hii, lakini pia usiache kushare kwa wenzako na waweze kufurahi pamoja na sisi. E bwana, hii ni makala simulizi. Bila kupoteza muda, karibu katika sehemu ya 6. Vijana wale walimchukua mwanadada Kamra na hatimaye walipotea na yeye. Haikuwa mita nyingi kutoka mahali ambapo walipomchukua. Walimpeleka na kumfikisha katika hoteli moja hivi, na hatimaye waliingia na yeye moja kwa moja mpaka kwenye chumba ambacho walichokuwa wamekiandaa. Walimweka pale ndani na mwanadada Kamra alijikuta akiwa amelala, hali yake ikiwa inazidi kuwa mbaya zaidi. Hakufahamu ni nini kinaendelea, lakini pale pale alipoteza fahamu na vijana wale walitoweka pale. Ni muda wa dakika 15 baadaye, mwanadada Kamra alianza kustuka na kutazama kwamba yuko wapi, asigundue kwamba yuko wapi. Kidogo alianza kuona mtu ambaye aliyekuwa anamfahamu. Ah, Ima Sabath, umenileta kufanya nini? We tulia. Tulia hivyo hivyo. Tulia hivyo hivyo. Unajifanya hukumbuki kwamba ni kwa nini nimekuleta hapa? Hapana. Kwani mimi nimefanya nini? Dawa yako ni moja tu. Dawa yako ni moja tu. Nilikueleza siku nyingi sana. Japokuwa ulikuwa unajifanya sana kwamba wewe ni mbabe. Ulikuwa unajifanya kwamba wewe ni mjuzi sana. Na miaka imeenda mingi, kwa hivyo hukujua kwamba ni nini kitaendelea. Lakini leo nimekubahatika. Nimekufuma na nitamalizana na wewe. Ima, sina historia yoyote mbaya na wewe. Kwani mimi nilisha kugombana na wewe mahali? Iko hivi. Mimi ni kijana wa kazi. Mtu yeyote ambaye unayekuwa umegombana naye, anaponipa kazi ya kushughulika na wewe, huwa anashughulika na wewe ipasavyo. Najua kwamba wewe unajiamini sana kwamba wewe kwa sababu umesoma unaweza kufanya kazi maeneo mengi sana. Naomba tu nikwambie, kwa sababu napenda kukwambia kosa lako kabla ya mimi kuendelea na shughuli ambayo iliyonifanya niwe na wewe hapa. Ni kweli sura yangu unaifahamu, lakini moyo wangu ulikuwa haufahamu vizuri. Kamra, wewe ndiwe ambaye ni mwanadada unayeaminika kuwa tishio sana katika makampuni hapa mjini. Umefanya makosa mpaka kugombana na kampuni za nyumbani kwa sababu ambazo sizijui kabisa kwa sababu gani unafanya hivyo. Umetoroka na kwenda mbali kabisa na kampuni ya familia yako kwa sababu tu ya tamaa zako au sababu ambazo unazijua wewe mwenyewe. Lakini zaidi sana umejenga maadui wengi sana kiasi kwamba hujui kwamba ni adui gani ambaye anayeshughulika na wewe sasa hivi. Nataka nikwambie, kinachosumbua zaidi na kinachokufanya nikutendee nayo kutendea ni akili yako. Na baada ya hapa hutakuwa kama unavyofikiri tena. Wakati anaendelea kuongea maneno yale, mwanadada Kamra alizidi kutetemeka pale, asijue ni nini cha kufanya.
Alijaribu kunyanyuka lakini hali yake ilikuwa hairuhusu kabisa. Emmanuel Sabath alimsogelea pale na kumkandamiza pale pale mahali alipokuwa kwenye kitanda. Kwa sasa hivi hapa nitakuletea mkataba ambao utapaswa kusaini bila kujali kwamba unakubaliana na mambo ambayo yako ndani ya huu mkataba au la. Hilo ndilo jambo ambalo unalopaswa kulikubali sasa hivi. Mwanadada Kamra alijiuliza ni mkataba gani huo ambao anaopaswa kwenda kuusaini? Ni mkataba gani huo ambao angeletewa? Lakini kabla ya huu mkataba kuna kitendo napaswa nikikufanyie hapa, na hapo ndipo utakapoelewa vizuri ni nini maana ya huo mkataba. Pale pale mwanadada Kamra alianza kuvuliwa nguo zake huku akianza kutetemeka asiweze kabisa kujisaidia kutoka katika mikono ya kijana huyu ambaye aliyekuwa anaonekana kuwa imara kabisa, Emmanuel Sabath. Niache bwana. Niache. Nikuache wewe? Subiri kwanza. Nafikiri unahisi kwamba mimi nakutania, eh? Unahisi kwamba mimi nakutania, si ndivyo? Niache. Emmanuel, sina gomvi wote na wewe. Au ni nani huyo aliyekutuma? Umetaja kampuni ya nyumbani kwetu. Unataka kusema kwamba baba yangu ndo amekutuma kunifanyia vitu vya ajabu kama hivi? Mwanadada Kamra aliendelea kulalamika, lakini muda alipokuwa anaendelea kulalamika, nguo zake zilikuwa zinaendelea kuwekwa pembeni. Kijana Emmanuel Sabath alifanikiwa kuondoa nguo zote za mwanadada Kamra pale pale kitandani na kuziweka pembeni. Mpaka kufikia pale, mwanadada Kamra alikuwa yuko kama alivyozaliwa. Nimekwambia baada ya tukio hili nitakuletea mkataba ili kusudi uweze kusoma na kujaza kila kitu ambacho kiko pale. Unakuwa na option moja peke yake, kusaini kilichoandikwa pale, si kukataa wala vinginevyo. Kijana Emmanuel Sabath alianza kumlazimisha mwanadada Kamra ili kuweza kufanya na yeye tendo bila ridhaa yake. Kijana Emmanuel Sabath alifanikiwa kufanya tendo lile kwa ukamilifu kabisa, akawa amemaliza, na alipomaliza alichukua simu yake na kuanza sasa kumwonyesha mwanadada Kamra vitendo ambavyo alivyokuwa anavifanya pale. Nyuma ya pazia la chumba kile alikuwepo mtu mwingine ambaye aliyekuwa amejificha pale, ambapo mwanadada Kamra alikuwa hajui kabisa kinachoendelea. Mtu yule ambaye aliyekuwa amejificha pale alikuwa akirekodi tendo zima la mwanadada Kamra alivyokuwa anaingiliwa kwa lazima bila yeye kujua. Umeona hapa? Umeona? Ndo vitu gani hivi umefanya? Kwa hiyo umenirekodi vitu vyote. Ni nani alikuwa ananirekodi? Kamra, unapaswa uelewe kwamba kinachopaswa wewe kufata hapa ni ama kusaini mkataba ambao nitakao kuletea hapa mezani sasa hivi, au kama sio huo mkataba kusaini, basi elewa kwamba picha zako hizi zitasambaa kila mahali. Na kingine usichokijua ni kwamba picha hizi zitakapokuwa zinasambaa, zitasambaa kana kwamba wewe ndiwe uliyeamua kuzisambaza. Na itakapotokea hivi, jina lako litakuwa limeharibika na hutaweza kupata kazi mahali popote pale. Mwanadada Kamra alianza kulia machozi makubwa sana. Sasa Kamra alichoamua pale ni kuinyang'anya ile simu ili aweze kufuta vile vitu. Lakini kila alipojaribu kutumia nguvu zake, Emmanuel Sabath alimshinda mwanadada Kamra. Alafu sikiliza nikwambie, Sikiliza nikwambie, tulia wewe nikwambie. Unataka utumie nguvu? Unaweza kutumia nguvu. Kwa nguvu zisizomithilika, kijana Emmanuel Sabath alimkamata na kumkandamiza mwanadada Kamra pale pale kwenye kitanda. Tulia hivyo hivyo. Sasa ngoja nikwambie kitu kingine. Hizi picha unazoziona hapa, video hizi haziko hapa. Zilisharekodiwa na zimetumwa maeneo mbalimbali kwa ajili ya utulivu. Unasubiriwa wewe tu kusaini mkataba au video hizi ziweze kusambaa kila mahali. Hata kama ukizifuta hapa kwenye hii simu, bado zipo mahali tofauti. Na mimi sasa nataka nikuonyeshe. Angalia, nazifuta mbele ya macho yako. Shika, kagua. Emmanuel Sabath alimaliza kufuta zile video zote, kisha akampatia mwanadada Kamra ile simu na kumweleza aweze kutazama ili aone kwamba zimefutwa zote, lakini bado hayuko salama. Mwanadada Kamra akiwa na machozi mengi alianza kukagua ile simu na kuona kabisa kwamba zile video kwa muda ule hazipo. Haya, niambie, ulikuwa unataka nini sasa? Video hazipo, unataka nini? Nilikuwa nataka nikuonyeshe kwamba usihangaike sana na hii simu. Kitu pekee unachoweza kukifanikiwa kwenye hii simu ni kupasua hiki kioo na kadhalika, lakini sio kuficha utupu wako ambao tayari umerekodiwa. Picha zako ziko kwa watu 22 mpaka sasa hivi. Ziko kwenye simu 22 na kwenye hizo simu tayari zimehamishwa kwenye kompyuta zaidi ya 22 vile vile. Picha zako hizo zimewekwa kwenye flashi zaidi ya 20 mpaka sasa hivi. Tunapozungumza hapa, unachopaswa kukifanya wewe ni kuwa mtii peke yake, ili kusudi hizo picha zako zisije zikasambaa. Baada ya kukwambia maneno haya, naomba nikusikilize kama una neno lingine la kuongea kabla ya kukuletea mkataba. Mwanadada Kamra alibaki akiwa anatetemeka. Emmanuel, tulisoma wote kwa amani. Kumbuka ulikuwa rafiki yangu sana kupitia kaka yangu. Ulikuwa rafiki wa kaka yangu mkubwa sana. Kitu kilichonifanya mimi kuwa karibu na wewe pia vile vile. Kwa nini unakubali kutumika unifanyie vitendo vya ajabu namna hii? Na sasa hivi video zangu zipo huko, unataka uniharibie maisha. Sabath. Sihitaji kuzungumza nawe sana. Nimekuambia kama kuna neno unataka ulizungumze kabla ya mimi kukuletea mkataba. Unataka kusema neno ulilokuwa unataka ulizungumze la mwisho ndio hilo? Naomba nione huo mkataba. Kabla sijakupa huu mkataba, napaswa nikuonyeshe uwezo ambao tulio nao. Unaona hapa WhatsApp sasa hivi hapa. Pale kijana Emmanuel Sabath alifungua katika grupu la WhatsApp lililokuwa na watu watatu pekee. Alianza kumuonyesha zile video zikiwa zimetumwa kwa mara nyingine muda ule ule. Umeona video hizi hapa? Nimerudishiwa video hapa sasa hivi. Hiyo ni njia pekee ambayo nilikuwa nataka kukueleza kwamba video zako zipo bado. Naomba huo mkataba niuone. Mpaka kufikia pale mwanadada Kamra alikuwa hana la kufanya tena zaidi tu ya kutaka kuona huo mkataba, ya kwamba ulikuwa unasema kitu gani. Moja kwa moja Emmanuel Sabath alitembea na kusogea mpaka mahali ambapo ilipokuwepo kabati katika chumba kile. Alifungua na ghafla sana alitoka na kabrasha moja hivi, portfolio ambayo iliyokuwa ina makaratasi mengi mengi. Katikati ya portfolio ile kulionekana kukiwa na mkataba ambao uliokuwa una peji zaidi ya 15 ikiwa na vitu mbalimbali ambavyo vilivyokuwa vinapaswa visainiwe pale kuonyesha kwamba mwanadada Kamra alikuwa anakubaliana na vitu vile.
Kamra, naomba usahau sana kuhusiana na masuala ya kwamba mimi nilishawahi kuwa rafiki kwako au nilishawahi kuwa rafiki wa kaka yako. Sahau kuhusu mambo yote. Hii dunia tumeumbwa kwa ajili ya kutafuta pesa na kila mmoja unayemwona huku duniani anatafuta pesa. Vile vile ambavyo wewe ulipambana kwa ajili ya kutafuta pesa, ndivyo ambavyo na mimi hapa nipo kazini natafuta pesa. Usije ukanibugudhi hata kidogo, kwa sababu sitarudi nyuma. Tazama, alafu saini. Mwanadada Kamra alianza kutazama karatasi zile. Una dakika 3 peke yake ili uweze kumaliza kusoma hicho unachotaka kukisoma. Lakini zaidi sana hizo dakika 3 sio kwa ajili ya wewe kusoma, ni kwa ajili ya wewe kusaini. Mkataba ule ambao uliokuwepo pale uliokuwa na karatasi nyingi kweli kweli, maandishi yake yaliyokuwa yameandikwa mengi mengi kwa fonti ndogo ndogo kabisa, iliyofanya maandishi yale kuwa mengi sana. Ilimtatiza sana mwanadada Kamra katika kusoma mkataba ule. Ulikuwa ni mkataba mmoja ambao uliokuwa na sehemu tofauti tofauti, yaani mkataba mkuu wenye sehemu tofauti tofauti za mikataba ule. Maeneo mengi mwanadada Kamra alipaswa aweze kujaza, na hapo alipewa dakika 3 peke yake. Ilikuwa ni dhahiri kabisa kwamba asingeweza kusoma hata peji 2, hata hiyo moja peke yake asingeweza kusoma na kuielewa vizuri. Please, nahitaji kusoma ili niweze kuelewa. Mimi sio mbumbumbu wa kukaa tu na kujaza vitu nisivyovielewa. Emmanuel, naomba unieleze kilichoandikwa humu ndani. Nafikiri haujui mahali ulipo. Kama ungejua mahali ulipo, ukaelewa kwamba wewe ni mateka, nafikiri usingekuwa na sababu yoyote ya kuendelea kuuliza hayo maswali. Usingehangaika hata kidogo kuuliza kwamba uelezwe ni kitu gani kilichoandikwa. Kitu pekee unachopaswa kukifanya ni kutii, kufanya kile ambacho unachoelekezwa. Na kama hutamaliza kujaza kwa muda huo, hakika nakwambia klipu zako zote zile zitasambaa mitandaoni. Na baada ya hapo mambo mabaya zaidi yanakufuata wewe. Mwanadada Kamra baada ya kusikia vitisho vile, alianza kujaza maeneo yote ambayo yaliyokuwa yameachwa wazi, yaliyomtaka yeye kuweza kujaza. Alianza kujaza kila mahali haraka sana. Kwa mwendo wa dakika kadhaa tu alikuwa ameshamaliza kujaza karatasi zote zile. Baada ya kumaliza kujaza karatasi zile, Emmanuel Sabath alimtazama. Mjanja sana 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 sana. Vipi? Ulishawahi kusikia kwamba ndege mjanja sana anaweza kunaswa kwenye tundu bovu? Kamra Ibrahim Squalers, umepatikana. Kwa hapa umepatikana kweli kweli. Kufikia hapa mimi sina la ziada. Naweza nikakuacha hapa mimi nikaondoka, lakini usije ukatoka mpaka pale ambapo nitakapokupa taarifa kwamba unapaswa utoke hapa. Bye bye. Emmanuel Sabath alitoka sasa pale kwenye usawa wa kitanda na kuelekea nje, mahali ambapo alipaswa sasa aweze kuondoka kabisa. Wakati anataka kutoka pale, ghafla alisikia simu yake ikiwa inaita. Alipokea na kusikiliza aliyekuwa anaongea. Hey, ondoka katika eneo hilo haraka sana, mnafuatiliwa kwa karibu sana na mtu wa karibu sana wa Kamra. Ondokeni hapo haraka iwezekanavyo. Sauti ile ilisikika kutoka upande wa pili, mahali ambapo simu ile ilipokuwa inatoka. Kitendo kile kilimfanya Emmanuel Sabath, mbakaji huyu, Kutoka haraka sana akiwa na kabrasha zake zile, na aliposhuka kwenye hoteli ile haraka alipanda gari na spidi sana aliondoka katika eneo lile. Kamra aliendelea kubaki pale ndani hotelini asiwe akielewa kitu chochote kilichokuwa kinaendelea. Alikuwa akijiuliza sana kwamba ni nini ambacho kimeendelea pale. Alikuwa akiwaza sana jinsi video zake zitakaposambaa, jinsi ambavyo atakavyokuwa ameyeyuka kila upande. Aliwaza jinsi ambavyo baba yake atakavyokuwa anajisikia. Aliwaza sana jinsi ambavyo mama yake atakavyokuwa anajisikia. Aliwaza jinsi ambavyo maadui zake wakubwa watakavyokuwa wanafurahia sana kwa kuona video zile. Lakini pia mwanadada Kamra alijiuliza, ni nani aliyetoa agizo la mimi kufanyiwa kitendo kama hiki? Kama ni swala la tenda, tayari nilishapoteza. Ningekuwa nimeshinda ile tenda, ningesema kwamba kampuni tulizokuwa tunapambana nazo ndizo ambazo zimenitegea tego hili ili nishindwe kukamilisha kazi yangu. Lakini sasa tenda nimeshindwa tena kwa hila kabisa. Ni nani huyu tena ambaye anaendelea kunifanyia matendo kama haya? Inaweza ikawa ni dadangu labda, au ni Jackson ameamua kunifanyia ubaya zaidi. Mwanadada Kamra alibaki akiwa analia na kutoa machozi mengi sana ndani ya chumba kile cha hoteli. Baada ya kukaa kwa muda mrefu pale akiwa anajichukia, akiogopa hata kutoka nje ya hoteli ile, alikuwa akiwaza, nikitoka hapa vipi? Vipi kama video zile ambazo zimechukuliwa kama zitakuwa zimeanza kusambaa? Je, hapa pia ni wapi? Lakini pia gari yangu iko wapi? Mkataba ule ambao niliokuwa nimesaini ni mkataba gani? Ulikuwa unasemaje? Mambo yote hayo yalikuwa yanamsumbua sana mwanadada Kamra ndani ya chumba kile cha hoteli. Kamra alitaka sasa kunyanyuka pale na kutoka ili angalie nje ni nini kinaendelea. Aliponyanyuka pale na kuanza kutembea kwenye mlango ule alipokuwa ameshika kitasa kile ili aweze kufungua kutoka, aliona karatasi ndogo ambayo iliyokuwa imewekwa pale. Alichukua ile karatasi na kuisoma. Karatasi ile ilikuwa imeandikwa jina la hoteli ile mahali alipokuwa. Kamra, hoteli hii inaitwa Midla Kraus. Nafikiri mpaka hapo umeelewa, unajua ni wapi ambapo unaweza ukaelekea ili kurudi nyumbani. Yalikuwa ni maandishi machache sana ambayo yalikuwa yameandikwa katika karatasi ile iliyokuwa inamweleza kwamba hoteli aliyopo ni hoteli gani. Alipoona vile, mwanadada Kamra haraka sana alishajua rasmi kwamba hapo mahali alipo ni wapi, na ni rasmi sasa alikuwa anajua ni mwelekeo upi wa yeye kuweza kuondoka pale ili afike nyumbani. Lakini kwanza aliwaza kuhusu gari lake. Hata hivyo, mahali ambapo alipokuwa ananywea palikuwa sio mbali sana na hoteli ile. Kitendo hicho kilimfanya yeye kutoka pale na haraka sana kwa spidi alianza kutembea kwa miguu akiwa amechanganyikiwa kichwani haraka sana, akaenda mpaka katika pabu ile mahali ambapo alipokuwa ananywea pombe muda fulani uliopita. Alipofika pale, alikuta gari lake likiwa liko pale pale. Haraka Kamra aliingia ndani ya gari lake lile na kulikagua kwamba lilikuwa liko salama. Gari lilikuwa halina tatizo hata moja. Akiwa na hali yake ya kupepesuka pepesuka na muda ukiwa umesogea sana, muda ukiwa umeenda sana muda huo, Kamra aliwasha gari yake na kuelekea nyumbani kwa kijana Vinodi. Kwa bahati nzuri alifika pale na kukuta kwamba Vinodi bado alikuwa hayupo pale. Aliingia na kupaki gari yake na moja kwa moja aliingia ndani akiwa anajichukia sana. Upande mwingine, Kijana Vinodi alikuwa amekaa mahali na rafiki yake Ranka. Ya. Wapi? Nakuja hapo haraka sana iwezekanavyo. Nakuja. Kijana Vinodi alionekana kuongea na simu. Alikuwa akipewa ujumbe na mtu ambaye aliyekuwa hajamfahamu, akimweleza kwamba amemwona mwanadada Kamra akiwa anachukuliwa na watu wasiojulikana, na kwa jinsi ambavyo walivyokuwa wanamchukua ilionekana kabisa kwamba walikuwa wanamteka. Kitendo kile kilimfanya Vinodi kuanza sasa kufuatilia mahali alipoelekea. Mtoa taarifa yule alimweleza pia kwamba amefuatilia na kuona wakiwa wanaenda katika hoteli inayoitwa Midland Cruiser, mahali ambapo ndipo walipoingia pamoja na yule mwanadada. Kitendo kile kilimfanya sasa Vinodi kutoka haraka sana iwezekanavyo kwa rafiki yake Ranka na kuanza sasa kufuatilia. Katika hali iliyo ya siri sana, wakati kijana Vinodi anapoanza kufuatilia ili aweze kumpata mwanadada Kamra mahali alipo, ndipo watu ambao waliokuwa wanamlia rada na kumfahamu mwendelezo wa maisha yake, mahali alipo na kitu anachokifanya, ndio waliokuwa wamepiga simu haraka iwezekanavyo kwa kijana Emmanuel Sabath, wakimweleza kwamba I say mnafuatiliwa hapo, ondokeni haraka sana. Ni mwendo wa dakika chache baadaye, kijana Vinodi akiwa na jopo la watu wasiopungua wanne, vijana waliokuwa wameshiba, walifika katika hoteli ile ya Midland Cruiser, mahali ambapo alipoelezwa kwamba ndipo mahali mwanadada Kamra alipokuwa amewekwa. Kwa bahati, alipofika alikuta kwamba tayari mwanadada Kamra alikuwa ameshatoka pale. Simu alipojaribu kuipiga, simu yake ilikuwa haipatikani kabisa. Katika purukushani za hapa na pale, simu ya mwanadada Kamra ilikuwa imezima, na hata alipotoka pale katika hoteli ile kwenda kuchukua gari lake, alisahau kuwasha simu yake, na hata alipofika nyumbani aliogopa kabisa kuigusa simu yake kwa sababu alihisi angeweza kukutana na video zake za utupu ambazo alizokuwa amerekodiwa. Kwa mantiki hiyo, mwanadada Kamra alikaa akiwa ametulia kabisa bila kugusa simu yake. Hata hivyo, alipigiwa simu nyingi sana na kijana Vinodi, lakini haikupatikana. Meneja, kuna watu ambao walikuwa wamekuja wakiwa wamebeba mwanadada mmoja hapa. Niliambiwa wako hapa. Wanafananaje? Sijui jinsi ambavyo wanafanana, lakini walikuwa wako na dada mmoja wakiwa wamemchukua katika hali ya mateka. Aliongea kijana Vinodi alipofika pale reception na kujieleza, na hatimaye akaelezwa aweze kuonana na meneja wa hoteli ile. Alipofika kwa meneja wa hoteli ile, ndipo alipojaribu kujieleza hivyo. Aliulizwa, waliingia muda gani hapa umesema? Ni kwenye masaa mawili yaliyopita. Meneja yule wa hoteli ile alianza kwenda haraka sana na kufungua kwenye CCTV kamera ili kuweza kufahamu kilichoendelea. Walipokuwa wanaendelea kutazama, kijana Vinodi aliona mwanadada Kamra akiwa amebebwa mzobe mzobe na kuingizwa katika hoteli ile katika chumba kimoja hivi ambapo hakuelewa ni nini kilichokuwa kinaendelea pale ndani. Meneja, tukio lenyewe ndio hili hili. Ndio hili hili. Ni sawa. Najiuliza waliwezaje kupita na huyu mwanadada wakiwa wamemshika hivi wakaingia, walipitaje pale kwa mlinzi? Walinzi waliwaruhusuje kuingia hivi? Meneja, mpaka hapo mimi siwezi kujua, wewe unaweza ukafuatilia, lakini zaidi sana nataka kujua kama yupo au la. Video zilivyoendelea kutazamwa zilionyesha muda ambapo walitoka kwa muda tofauti tofauti. Vijana wa kwanza walitoka, lakini kulikuwa na vijana wengine ambao waliofuatia baadaye.
Hatimaye baada ya muda kidogo alionekana mwanadada Kamra akitoka pale akionyesha kuchanganyikiwa sana na kutoka katika geti lile la hoteli ile na hatimaye kutokomea pasipojulikana. Na mpaka kufikia pale Vinod alishatambua kabisa kwamba mwanadada Kamra hayupo pale na ameshatoka. Yuko wapi? Mbona simu yake haipatikani? Nashukuru kwa ushirikiano. Mambo mengine nafikiri watakuja kufanya polisi kama kutakuwa na ulazima. Mimi naomba niondoke nimfuate, inawezekana yuko nyumbani. Vinod alitoka pale na haraka sana aliwasha gari yake. Moja kwa moja alielekea nyumbani. Alipofika alimkuta mwanadada Kamra akiwa amejilaza kwenye sofa akiwa na hali ya machungu sana, huku Dogo D akiwa yuko pembeni yake amejilaza kwa huzuni kubwa sana. We Kamra. Kamra.
Abe,
Hebu nieleze ni nini kilichotokea? Umekumbwa na kitu gani?
ni mwendelezo wa matatizo ambayo wewe ni mojawapo watu walioyasababisha.
Naomba usianze kunijibu vitu vya kijinga hapa. Naomba usianze kunijibu vitu vya kipumbavu hapa. Nieleze umekumbwa na nini? Hayo matatizo mimi nimekusababishiaje? Nieleze haraka sana iwezekanavyo. Nini kimetokea?
Vinod, sijui ni mitihani gani ambayo Mungu amenitengenezea mimi. Vinod, niko kwenye wakati mgumu sana.
Afu unanisikia wewe? Ninapokueleza kwamba unieleze kitu mimi sitaki uweze kupita njia ndefu. Nataka unieleze kimetokea 1 2 3. Wamekubaka? Mwanadada Kamra alipoulizwa swali lile alianza kushusha machozi mengi sana upya na kuuliza wamekubaka? Machozi yalizidi kutiririka kwa mwanadada Kamra. Unasikia? Nijibu au nikulambe makofi ya kutosha sasa hivi hapa?
Vinod, wamenifanyia unyama mkubwa. Zaidi ya kunibaka, wamenirekodi na wamenitishia kwamba nisiposaini mikataba ambayo wameniletea watasambaza video zangu za uchi. Nimesaini, lakini sijui nimesaini vitu gani huko ndani. Wow. Niko kwenye wakati mgumu, sijui nimesaini kitu gani. Niliogopa kwamba video zangu za uchi zinaweza zikasambaa, na ndio maana nimeamua kusaini.
Maneno yale yalimfanya kijana Vinod kutiki kabisa kwa wazo lake ambalo alilokuwa analiwaza. Vinod alishahisi kwamba lazima mwanadada Kamra inawezekana tayari amefanyiwa vitendo vya unyanyasaji. Nisikilize nikwambie. Kuna matatizo makubwa sana unayo, unashindwa kunisikiliza. Kilichokutoa hapa nyumbani kwanza ni nini? Na muda ulikuwa umeenda. Kwa sababu sijaambiwa kwamba wamekukamatia hapa. Taarifa hizo nimezipata kwamba wamekukamata ukiwa uko kwenye pub huko. Unawezaje kutoka usiku na kwenda maeneo kama hayo kunywa ukiwa peke yako na bila kutoa taarifa kwangu? Unaona jinsi ambavyo umesababisha matatizo makubwa sana.
Vinod, mimi ni mkosaji kila wakati. Mimi ni fungu la kukosa. Ndio maana hata vile vitu ambavyo ninavyovipambania mimi mwenyewe kwa nguvu zangu mimi bado vinaharibika, vinapotea. Naumia sana kwa sababu wewe ni sehemu ya watu ambao waliovujisha taarifa zangu za kwenye mradi. Huenda hizo ndizo ambazo zimesababisha pia tukio langu hili.
Kimya.
Hayo maneno ndo yaliyosababisha niondoke hapa. Nimeondoka na wewe ukajikuta umeondoka. Umeondoka hapa tayari umeona jinsi ambavyo umesababisha matatizo makubwa sana. Unapaswa uanze kufikiri zaidi. Unapozungumza habari ya mimi kuvujisha taarifa zako, unakuwa hujafikiri kabisa Kamra. Unakuwa hujafikiri kabisa kabisa Kamra. Nataka unisikilize. Ninaingia kwenye hii vita yako kwa mikono miwili na miguu yangu miwili na macho yangu yote mawili, masikio yangu yote mawili. Naingia mwili mzima katika vita yako hii. Lazima tuwapate hao watu waliokufanyia kitendo hicho. Na tutawapata. Na tukiwapata ndipo watakapoelewa kwamba hii dunia ina sehemu chungu sana kuliko ambavyo walivyoweza kufikiri. Naomba mimi ninavyotoka hivi, hakikisha usalama wa Dogo D. Hili jambo liko mikononi mwangu sasa hivi. Ninafanya hivi si kwa sababu yako wewe zaidi. Ni kwa sababu ninahitaji kulilinda jina lako ili kulinda hadhi yangu mimi. Kumbuka kwamba chochote kitakachokutokea kibaya kitanichafua na mimi pia vile vile.
Hapana. Kumbuka kwamba ndoa yetu mpaka sasa hivi bado ni ndoa ya siri. Hakiwezi kukuchafua. Kwa hivyo kama unaenda si kwa ajili ya kunihurumia mimi, ni kwa ajili ya kujilinda wewe mwenyewe. Achana na hilo jambo tu, Vinodi. Niache tu mimi niendelee kuteseka. Huna sababu ya kuteseka kwa ajili ya kusema eti kwamba unalinda jina lako. Jina lako haliwezi kuharibika kwa sababu mimi na wewe hakuna mtu anayejua kuhusu ndoa yetu. Ni ndoa ya siri. Naomba uachane na
wewe. Sitaki unanibishabisha ninapokuambia vitu vyangu. Nina akili ya ziada mimi kuliko wewe unavyofikiri. Na laiti kama ungelijua hilo, mambo mengi mabaya yasingekutokea wewe. Lakini huwa unanipenda kunibishabishia sana ninapokuambia kitu. Mwanamke gani usielewa?
Sawa, nimeelewa.
Maneno makali sana yaliyotoka kwa kijana Vinodi yalifanya mwanadada Kamra azidi kufikiri na kujua.
Mi jamani, kila sehemu nakosea tu jamani. Ui. Mwenyezi Mungu, sijui ni nini nilichosaini kule.
Kijana Vinodi alitoka pale ndani akiwa anasema kwamba anakwenda kulifuatilia hilo jambo mpaka pale ambapo haki ya mwanadada Kamra itakapopatikana. Upande wa pili, kijana Emmanuel Sabath aliyetoka pale na makabrasha yale alionekana akiingia katika ofisi moja ambayo ilikuwa ni ofisi ya siri katika jengo moja ambalo lililokuwa ni jengo la siri ambalo lililokuwa linamilikiwa na familia ya Bushenza, familia anapotoka mwanadada Stella, rafiki wa karibu kabisa wa mwanadada Lambda. Aliingia mle ndani na kule ndani alikutana na mwanadada Stella. Emmanuel, kwanza hongera kubwa sana. Nimeona klipu ya kitendo ulichokifanya. Hongereni sana wewe na jopo lako kwa ujumla. Nawashukuru sana sana sana. Kwa hapa tumemkomesha. Kwa hapa Kamra tumemkomesha. Mwisho wake ndio huu. Hongera sana. Nashukuru kwa kunikabidhi kazi. Naomba niangalie. Mwanadada Stella kutoka familia ya Bushenza. Familia hii ambayo ni familia iliyotafutwa kiurafiki mkubwa sana na familia ya Ibrahim Squalers kupitia mwanadada Lambda, wakiwa na nia kubwa sana kwamba wanahitaji mwanadada Lambda aunde urafiki wa karibu sana na familia ya Bushenza kupitia mwanadada Stella. Ni dhahiri kwamba familia ya Ibrahimu Squala
Iliamini familia ya Bushenza inaweza ikaongeza kitu kikubwa sana katika masuala yao ya kibiashara. Na ndiyo sababu walipoamua kwamba ni lazima Stella awe karibu sana na Labda ili kusudi waweze kuzunganisha hizi familia kwa ajili ya mambo ya kibiashara. Stella alikuwa anaamini kabisa kwamba mwanadada Kamra kwa ustadi wake alionao ni lazima anastahili afanywe kitu cha kumvunja nguvu ili kusudi aweze kuhakikisha kwamba anapoteza nguvu zote za utundu wake katika biashara ili kusudi familia ya Bushenza pamoja na familia ya Ibra Squala ziweze kuwa vizuri sana na kuendeleza biashara zao mbali. Alielewa kabisa kwamba ikiwa mwanadada Kamra ataachwa kuwa huru, ni hakika familia hii ya Bushenza pamoja na familia ya Ibra Squala isingefanikiwa kwenda mbele ikiwa tu mwanadada Kamra atakuwa huru kufanya kazi kwenye kampuni yoyote ile. Na hii ndio ilikuwa ni sababu kubwa sana ya mwanadada Stella kutuma watu kuweza kumfanyia unyama mkubwa sana mwanadada Kamra ili kusudi aweze kupunguza nguvu kubwa sana aliyokuwa nayo. Na sasa kwa kazi nzuri hii mlioifanya, nitaongeza shilingi milioni 5 nje ya pesa ambayo tuliokuwa tumekubaliana. Nyinyi ni vijana wa kazi na nahakikisha kwamba nitaendelea kuwatumia kadiri itakavyokuwa inawezekana. Aliongea maneno hayo mwanadada Stella, na pale alipewa mikataba ile ikiwa tayari imekwisha kusainiwa. Safi kabisa. Safi, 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 safi sana. Safi sana. Na hili amesaini, hajaruka karatasi hata moja. Hapa tumemaliza. Basi. Mwanadada Stella aliongea huku akiwa anakagua mkataba ule, jinsi ambavyo mwanadada Kamra alivyokuwa ameusaini bila kujua kwamba ni kitu gani ambacho alichokuwa amesaini mle ndani. Baada ya maongezi ya kitambo kidogo, Stella alimpatia pesa kijana Emmanuel Sabath na pale pale alimruhusu aweze kuondoka huku akimweleza, Ima, Emmanuel Sabath, unaelewa umuhimu wa kutunza siri katika jambo hili. Kumbuka kwamba utoaji wa siri yoyote katika swala hili itakugharimu wewe, lakini itagharimu na familia yako vile vile. Naomba uzingatie hayo, wewe pamoja na watu wako. Hakuna shida, hakuna shida. Kijana Emmanuel Sabath alikubali maelekezo ambayo aliyokuwa amepewa na mwanadada Stella kutoka familia ya Bushenza, na kisha akatoka pale na kutoweka. Upande wa pili wa bwana Vinodi alikuwa ametoka pale na haraka sana alikuwa ameelekea polisi. Akiwa pamoja na polisi walienda mpaka kwenye hoteli ile mahali ambapo tukio lile lilipokuwa limefanyika. Polisi walifanya uchunguzi wao haraka pale na hatimaye walienda katika pabu ambapo mwanadada Kamra alipokuwa amekamatiwa. Baada ya kufanya mambo yote hayo, walirudi mpaka nyumbani kwa kijana Vinodi ili kupata taarifa nyingine kutoka kwa mwanadada Kamra. Safari ya moja kwa moja ilielekea nyumbani kwa Vinodi na hatimaye waliingia ndani. Walimkuta mwanadada Kamra akiwa yuko katika hali ya kunyong'onyea vibaya mno. Muda huo ulikuwa unapata saa 7 za usiku. Ulibahatika kumfahamu mtu yeyote kati ya watu ambao waliokuteka? Hapana, sikufanikiwa. Lakini mtu aliyenifanyia vitendo vya kinyama nilifanikiwa kumfahamu. Ni mtu ambaye aliwahi kuwa rafiki yangu huko nyuma. Alikuwa ni rafiki yangu kupitia kuwa rafiki wa kaka yangu.
Kaka yako gani?
Ni kaka yangu kwa sababu familia yake ilikuwa ni rafiki wa familia yetu hiyo zamani. Kupitia urafiki wake na huyo mtu ndipo na mimi aliwahi kuwa rafiki yangu.
Majina yake?
Anaitwa Emmanuel Sabath. Ndiye aliyenifanyia vitendo vya kinyama, lakini aliyenirekodi sikupata kumjua.
Okay. Ukimwona unamtambua?
Ndiyo. Ninamtambua na najua anwani yake.
Mwanadada Kamra aliwapa anwani ya mahali ambapo anapokaa pamoja na jina lake, kijana Sabath. Ni bahati mbaya sana kwamba kijana Sabath alifanya matendo ya kinyama namna ile bila kuficha uso wake na bila kuficha taarifa zozote za msingi. Polisi wote kwa ujumla walitoka pale na waliongozana mpaka kufika katika makazi kutokana na anwani ambayo waliokuwa wamepewa na mwanadada Kamra. Walipofika pale, haraka sana walimkuta kijana yule Emmanuel Sabath akiwa yuko ndani, akionyesha kwamba ndipo ameingia pale muda si mrefu. Pale pale walimweka chini ya ulinzi, na walipompapasa walimkuta akiwa na fedha kiasi cha shilingi 3,200,000 mfukoni mwake.
Unatoka wapi sasa hivi?
Hatua za mapema sana zilianza kuchukuliwa pale pale. Kijana Emmanuel Sabath alichukuliwa na kupelekwa hadi kituo cha polisi. Pale pale simu iliingia moja kwa moja kwa mwanadada Stella. Hello?
Da Stella. I say Emmanuel Sabath amekamatwa.
Wewe unasemaje?
Emmanuel Sabath amekamatwa usiku huu huu.
Usiku huu?
Ya, amekamatwa. Saa 9 hii ndipo amekamatwa akiwa nyumbani kwake.
Oho, okay, sasa sikiliza nikwambie. Naomba mfanye utaratibu, mumuone huko huko polisi alipo. Mumweleze kwamba aendelee kutunza siri. Akinitaja tu mimi, ajue kwamba akitoka nje hata wakuta wazazi wake wakiwa hai, hata kuta ndugu yake yeyote akiwa hai. Ninaomba sana umweleze hilo jambo. Tumieni mbinu yoyote hiyo taarifa imfikie.
Simu ile ilikatwa. Mpaka hapo bana, bado sisi hatujajua kwamba ni nani ambaye aliyekuwa amepiga ile simu, lakini alionyesha ni mtu wa karibu kabisa wa mwanadada Stella kutoka katika familia ya Bushenza. Muda ulienda na kijana Vinod alirudi nyumbani kwake. Alimkuta mwanadada Kamra akiwa yuko kwenye hali isiyo ya kawaida kabisa. Muda huo sasa ulikuwa unaelekea asubuhi kabisa. Muda ulikuwa ni saa 10:25. Mwanadada Kamra alikuwa amefikiri sana na kupitiwa na usingizi kidogo sana akiwa bado yuko pale kwenye kochi sebleni.
Kamra.
Abe.
Usiwaze sana kuhusu haya mambo, kwa sababu mtuhumiwa wa kwanza tayari amekwisha kukamatwa, na kupitia huyo najua mlolongo mzima wa watu ambao waliohusika na kitendo hicho watapatikana. Na kushauri uweze kukaa kwa kutulia kabisa, usiwe na mashaka yoyote, mambo yote yataenda sawa.
Vinod, hofu yangu kubwa iko katika swala zima la picha za uchi ambazo nilizochukuliwa mimi. Najua thamani yangu imeshuka pia hata kwako. Huwezi kuendelea kuwa na mimi, mwanamke ambaye nimebakwa na picha zangu nimerekodiwa.
Thamani yangu imeshuka kwako. Lakini mimi nitakwenda kufanya kazi wapi? Nitakwenda kufanya kazi kampuni gani ambayo itaweza kunipokea mimi tena? Hata kama ningerudi nyumbani kwetu, niseme niingie kwenye kampuni ya Tampamo, bado wazazi wangu hawawezi kukubali. Ikiwa walinikataa nikiwa mimi niko salama kabisa, nikiwa mzima, sina skendo zozote, na nikiwa mtu ambaye mzuri sana niliyefanya kazi kwenye kampuni zetu mbalimbali na kufanikiwa vizuri, na bado wakanikataa. Sembuse sasa hivi nikiwa kuna picha za uchi zinasambaa mitandaoni. Maisha yangu mimi nafikiri yamefika mwisho. Siwezi kusonga mbele tena. Vinod, siwezi kusonga mbele tena. Hata kwako wewe huwezi kunikubali tena.
Wewe Kamra, siku zote umenionyesha hapa ndani kwamba wewe ni mwanamke ambaye usiyekata tamaa. Na ndio maana niliamua kusimama na wewe hata wakati ambapo uliposema kwamba kuna tenda unazihitaji. Niling'ang'ana kusimama nawe kukusaidia kwa sababu nilikuwa ni mwanamke ambaye jasiri, usiyekata tamaa. Kuhusu upande wa mimi, naomba uliache kama lilivyo. Nitaishi na wewe kama ambavyo nilivyokuwa naishi na wewe siku zote. Hizo picha za uchi, kitendo cha wewe kubakwa, hakuna namna kinaweza kuathiri maisha yangu na wewe niliyokuwa naishi na wewe siku zote. Unapozungumza habari ya makampuni kutokufanya kazi na wewe, nisikilize. Kwanza, kwa sasa hivi tunahangaika kuweza kutafuta hao watu ambao waliokuwa wanamiliki hizo video ili kuhakikisha kwamba tunazifuta na zisiweze kupatikana mahali popote pale. Hiyo kazi nimetoa mpaka pesa ziada kuhakikisha kwamba polisi wanazifuta hizo video pindi ambapo watakapowakamata hao watu wote ambao wanazo hizo video kwa muda huu. Kuhusu huko kwa wazazi wako, ondoa mashaka yoyote yale. Ni kuhakikishia kwamba utafanya kazi hata kama hutafanya nyumbani kwenu, lakini kazi utafanya.
Vinod, kumbuka kwamba mimi nimetoka kupoteza mradi katika mazingira yasiyoeleweka. Nimetoka kupoteza mradi kwenye mazingira yasiyoeleweka kabisa. Sijajua mpaka sasa hivi kwamba ni nani ambaye anapambana kuzidi kunipoteza. Sijui kama ni wewe au ni dada yangu labda ndiye ambaye anaamua kunifanyia vitu kama hivi.
Wewe, kwa nini unapenda sana kunihusisha katika mambo ambayo ni ya hovyo hovyo sana katika maisha yako? Hivi Kamra, unahisi kwamba mimi ningetaka kukufanyia jambo lolote baya mimi ningeshindwa siku zote ambazo tuko na wewe hapa? Lakini sitaki kukulaumu sana. Uwezo wako wa kufikiri ni mdogo. Lakini pia inawezekana msongo wa mawazo unakufanya ushindwe kufikiri vizuri. Ngoja mimi nipambane kwanza kuilinda heshima yangu, kwa sababu aibu yoyote itakayokupata wewe itanipata na mimi.
Nimesha kuwa
Wewe kimya. Najua tu unachotaka kukiongea ni cha kuropoka, cha kijinga kijinga tu. Huna kitu cha maana unaweza kuongea. Ni vyema ukakaa kimya. Mwanadada Kamra alikaa kimya huku akiwa anamtazama kijana Vinod aliyekuwa anamtazama kwa umakini mkubwa sana. Muda ulikuwa unasonga na asubuhi ilikuwa inakuja kwa kasi sana. Mwanga wa jua ulikuwa ukipenya katika vioo vya nyumba ya kijana Vinod. Utulivu ulizidi kutoweka kutokana na asubuhi ilivyokuwa inazidi kuja kwa kasi sana. Ndege walikuwa wakilia kila mahali. Magari, pikipiki na watu wa kutembea kwa miguu walikuwa wakisikika wakitembea na kuongea, na kelele zilikuwa zikiongezeka kadiri muda ulivyokuwa unakwenda. Kwa mwanadada Kamra alikuwa akiona kama ni pambazuko la kwanza linalomkuta akiwa yuko katika hali ya kunyong'onyea na hali ya kukata tamaa isivyo kawaida. Lakini kwa upande wa kijana Vinod ulikuwa ni asubuhi nyingine ambayo aliamini ni asubuhi ya ushindi. Aliamini kabisa kwamba Ni muda ambapo yeye sasa atakwenda kuungana na polisi kuhakikisha kwamba anaondoa kila taarifa mbaya ambazo zinazomhusu mwanadada Kamra mahali zilipo kwa watu wote. Nahitaji kwenda mazoezi kwanza. Hatimaye nikirudi hapa naamini nitakuta vitu vizuri kama ambavyo ilivyo desturi. Na naamini vile vile kwamba nitakuta ukiwa umemwandalia chakula kizuri sana Dogo D. Mambo yote ambayo unayopitia kwa sasa naomba yasiathiri kwa namna yoyote ile. Narudia tena, mambo haya unayoyapitia kwa sasa naomba yasiathiri kwa namna yoyote ile ratiba yetu hapa ndani. Kikubwa wewe una afya njema, ni mzima. Ninaomba uhakikishe kwamba Dogo D anakula anashiba, ili kuepusha sana swala zima la maradhi ambayo anayoyapitia yasije yakazidi kuleta shida zaidi. Ndio maana unaniona hata mimi hapa naendelea kwenda kwenye ratiba yangu ya mazoezi kama kawaida, japokuwa usiku mzima sijalala kwa ajili ya tatizo lako hilo. Natumai nikija hapa nitakutana na chai nzito nzuri sana, niandalie vitu vizuri kama ambavyo unavyofanya kila siku. Usimsahau Dogo D. Aliongea maneno hayo kijana Vinod, na hapo haraka sana aliingia chumbani kwake na kuangalia nguo zake za mazoezi. Hatimaye alitoka pale. Mwendo wa mchaka mchaka uliendelea, akienda kufanya mazoezi kabla ya kurudi pale nyumbani ili aweze kuendelea na ratiba zake za kawaida za kila siku. Muda ule ule anapotoka, mwanadada Kamra akiwa katika hali ile ile ya kukata tamaa, alinyanyuka na kuelekea jikoni wakati akiwa hana raha kabisa. Alianza kuandaa vitafunwa pamoja na chai kwa ujumla wake ili kusudi kijana Vinod atakaporudi aweze kukuta vitu vikiwa tayari. Pamoja na msongo mkubwa wa mawazo uliokuwa unamsonga mwanadada Kamra, lakini bado haikuondoa ubora wake katika mapishi. Nyumba nzima ilikuwa ikinukia, na wakati huo Dogo D akiendelea kuchezesha mkia wake, akionyesha kufurahia sana harufu nzuri iliyokuwa inatoka kule jikoni, mahali ambapo mwanadada Kamra alipokuwa anatengeneza utamu usiokuwa na kifani. Dakika 15 mpaka 20 mbeleni, Kamra alikuwa ameshamaliza kuandaa vitu vyote kwa ajili ya kula wanadamu, na hatimaye alianza kuandaa chakula kwa ajili ya Dogo D. Muda mfupi sana baadaye alikuwa amemaliza vitu vyote vile na kuvileta na kuweka pale sebleni, mahali ambapo alipotegemea kwamba ndipo mahali ambapo wangeweza kukaa na kula. Akiwa hana hamu yoyote ya kula, alianza kumpatia Dogo D vyakula vyake. Dogo D alikula na kufurahi sana akiwa anarukaruka na kucheza, huku akionyesha kutabasamu kabisa mbele ya mwanadada Kamra. Dakika zilizidi kusonga mbele, na hapo sasa kijana Vinod aliingia pale akionyesha kuchangamka kabisa. Moja kwa moja aliingia ndani ya bafu lile, akaoga haraka iwezekanavyo na kurudi pale sebuleni. Harufu nzuri sana ya vyakula vilivyokuwa vimetengenezwa pale ilikuwa imetawala nyumba ile, jambo lililomfanya kijana Vinod kuzidi kutoa mate kwa ajili ya kutaka kuvila vyakula vile.
Kama kawaida yako, uongo?
Ndiyo.
Okay. Usiendelee kulala sasa. Kaa hapa tuweze kula.
Vinod, sitaweza kula. Naomba uendelee kula wewe.
Nisikilize. Kaa ule chakula. Unapaswa unywe chai hapa, mimi nataka nitoke. Niendelee kufuatilia hili jambo. Leo siwezi kwenda katika shughuli zangu mpaka hili jambo nijue mwisho wake. Unapaswa ukae, ule chakula hapa, ukamilishe, ndipo niweze kuendelea na ratiba zangu zingine.
Vinod, sitoweza kula.
Please, naomba uniache.
Vipi, unataka ule kwa hiari au nianze kukupiga mabanzi hapa kwanza ndo utakula?
Maneno makali sasa yalianza kutoka kwa kijana Vinodi. Na kwa upande wa mwanadada Kamra, alikuwa haulizwi sana kuhusiana na kijana Vinodi. Alikuwa anamfahamu vizuri kwamba I say, anapokuwa amepandwa na hasira, dakika mbili ni nyingi sana, anakuwa anaweza kupitisha makofi mazito mazito sana ya mgongoni. Mwanadada Kamra aliamua sasa kukaa. Sawa, naomba nikae lakini siwezi kula.
Sikiliza, hebu kula.
Kijana Vinodi kwa mara yake ya kwanza alianza kuchukua kipande kimoja cha slesi na kuanza kumpelekea mwanadada Kamra hadi mdomoni. Mwanadada Kamra alijiuliza, huu upendo umetoka wapi? Au Vinodi anataka anze kujificha, kuna matendo mabaya amenifanyia, sasa anataka ajifiche kuonyesha kwamba ananipenda sana. Tangu lini Vinodi akanipenda mpaka kunilisha? Yaani leo nalishwa kweli? Alikuwa akifikiri huku akiwa anatafuna kwa shida, na wakati huo huo akiwa anapozeshewa maziwa pale na kunyweshwa taratibu kabisa.
Pole sana eh?
Asante. Naweza nikapoa vyote, lakini kabla sijajua hatima ya hizo video zilizochukuliwa siwezi nikapoa.
Usiwaze. Hayo mambo nakwenda kuyafanyia kazi. Kula. Shika na hii hapa. Afu kumbe umekaanga na hii nyama ya nini?
Hiyo sio nyama.
Ni kitu gani hiki kwani?
Hiyo half keki.
Jamani, half keki gani inafanana kama nyama jamani?
Ndiyo, huwa ukizichanganya na alcohol ndo zinakuwaga hivyo. Zinasaidia sana katika kuongeza ladha. Ndo zinakuwa hivyo.
Okay. Okay, sasa kula na hii hapa kidogo. Na hii hapa supu hii hapa mpaka
Jamani natosha bwana.
Wewe malizia hii hapa bwana. Malizia bwana, mimi nataka niondoke hapa, nataka nikuache nikijua kabisa kwamba umeshiba. Sawa sawa?
Naomba bwana niache hivyo bwana.
Wewe. Kwani lakini unielewi wewe? Kijana Vinodi alikuwa akimlisha kwa kuonyesha upendo, wakati huo huo akionyesha hasira na kumkaripia pale ambapo mwanadada Kamra alitaka kuleta za kuleta. Walikula pale kwa kulishana na hatimaye wakamaliza. Vinodi alisema sasa ni wakati wake yeye kuweza kutoka kwenda kufuatilia ni nini kinachoendelea na ni nini kilichojiri kule polisi kuhusiana na swala zima la video ambazo zilizokuwa zikimuonyesha mwanadada Kamra akiwa anafanywa tendo kwa lazima. Je, watu wale wameshakamatwa? Video zile zimepatikana? Vinodi alitoka kufuatilia jambo lile. E bwana msikilizaji wa makala Simulizi, je, ni nini kitaendelea katika simulizi hii? Mikataba ambayo mwanadada Kamra aliyokuwa ameandika ilikuwa inahusu nini? Na vipi? Stella, kuna jambo gani lingine ambalo wanalitaka mpaka wameamua kumfanyia kitendo kama kile mwanadada Kamra? Je, ni kweli kwamba ni yeye aliyefanya mambo yale? Mambo ni mengi bado. Hebu naomba tuweze kukutana katika sehemu inayofuata. Ni sehemu ya 7 ndiyo itakayofuata. Bye bye, tukutane katika sehemu nyingine.